Watanzania wanajua kwamba sasa tunakwenda kutoa huduma ya afya kupitia bima ya afya, na wanasubiri muda wa kuanza, lakini tukasema tuendelee kutoa elimu, tuendelee kushirikisha wadau, tuendelee kupata mawazo zaidi, tukielekea kuboresha sheria, lakini pia na kanuni zetu. Tunapokuja hapa kama serikali kuungana na mashirika ya kijamii, mashirika ya kiraia, kushirikiana na serikali mbalimbali rafiki, yote haya yanalenga kwenda kupata ufumbuzi. Kwa hiyo umuhimu wa ubunifu katika ugharimiaji wa huduma za afya ni muhimu sana. Nitoe rai kwa washiriki wote kutumia siku hizi tatu nne kujadili na kubuni mbinu za kuimarisha ugharimiaji wa huduma za afya nchini, kama vile ushirikiano kwenye sekta ya umma na binafsi. Ni maeneo muhimu sana ya kuiangalia.
Huduma kuanzia kwenye afya msingi mpaka huko juu, mifumo ya rufaa ambayo inaweza ikapatikana kwa Watanzania wote kutoka ngazi ya msingi mpaka huko juu, lakini weledi na uzalendo wa watoa huduma. Hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafanya kazi kubwa kusudi kuleta heshima na kujenga taswira ya sekta ya afya katika kuwahudumia Watanzania.
Kongamano hili limekutanisha wadau mbalimbali ikiwemo wizara na taasisi mbalimbali za serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, taasisi, wadau wa ndani na nje ya nchi pamoja na sekta binafsi ili kutoa fursa za kubadilishana uwezo kutoka katika nchi hizi, taasisi na wataalamu wetu mbalimbali ili kutuwezesha utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote na hivyo kuwezesha ugharamiaji endelevu wa huduma za afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kongamano hili tutaweza kuandaa mikakati itakayojumuisha wadau wote katika kutekeleza sheria yetu ya bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malengo mahususi ya kongamano hili litakalofuatiwa na mdahalo wa ugharamiaji wa huduma za afya ni kama ifuatavyo: kuimarisha ushirikiano wa kisekta katika kugharamia huduma za afya, kwa sababu sio jukumu tu la Wizara ya Afya au Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi sote wadau, wananchi na jumuiya yote ya Tanzania ina wajibu katika hili. Kwa hili kongamano liko mahususi kwa ajili ya sote tufahamu wajibu, lakini pia wote tukubali wajibu huo na tuanze kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la pili ni kuimarisha uwezo wa watekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Hii ni katika kuwajengea uwezo wataalamu wa afya, wasimamizi na waendeshaji skimu za bima ya afya ili kusimamia utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa ufanisi. Waziri Mkuu, ni kuimarisha uwajibikaji, uwazi na kuimarisha matumizi ya TEHAMA na kuishirikisha jamii ili kuhakikisha tija katika masuala haya ya utekelezaji wa sheria hii ya bima ya afya na kwa ujumla katika ugharamiaji wa huduma za afya.